Natarajia Madagascar atakuwa solid defense kama ambavyo Mauritania ambavyo wamecheza mechi iliyopita. Kwa hivyo tunatarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona anacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumelifanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho.
Tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa ambacho tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi. Kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiweka katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa tuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho, zaidi itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali.